Wetu Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti na kaburi na kuzimu na yu hai. Yeye amefufuka, hakuna kilichomzuia kuishi tena. Sifa na heshima ni za kwako tunapojiandaa kusikiliza ujumbe wa neno lako unalotufundisha kutembea na Yesu mfufuka. Tunaomba neema yako e Bwana utujalie ili tuweze kukaa uweponi mwako, kula na kunywa mezani pako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasimama kinyume na nguvu zote za giza na roho zote za kuzimu na mapepo na majini na uchawi na ulozi na uganga na magonjwa na kila namna ile ambayo imefanyika inayotuzuia, e Mungu, hata usijidhihirishe katikati yetu. Mungu Mwenyezi, tunaomba uwepo wako ukatufunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba hayo nikiamini na kushukuru, na tuseme amen. Sema tena amen. Kitabu kile cha Wakorinto, mtu anayehusika na vyombo naomba uniwekee mic vizuri. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15, 17 mpaka 18. Nisaidie, inaniumiza sauti. Wakorinto wa kwanza 15, tasoma ule mstari wa 17 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Amen. Na tuketi. Hebu tumshangilie Mungu kwa ule wimbo namba 110, zile beti mbili tu za mwanzo. Haleluya, haleluya, sauti na mioyo yetu, tumwimbie Mungu nyimbo, tumsifu na furaha, aliyemwaga damuye kwa ulimwengu wote. Amefufuka kifoni, sasa Yesu Mwokozi. Minyororo yake kifo imekatika pia, na katika wafu wote mzaliwa wa kwanza. Yesu, Yesu ameshinda sasa, nasi twashinda naye. Ametupatia nasi uzima wa milele. Yesu, Yesu ameshinda sasa, nasi twashinda naye. Ametupatia nasi uzima wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumepewa somo linalosema tembea na Yesu mfufuka. Tembea na Yesu mfufuka. Na maneno haya ambayo nimekusomea kutoka kitabu kile cha Wakorinto kinazungumza wazi kwamba kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure. Kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure. Inatuonyesha wazi kwamba Mchakato wote wa Kristo kuja duniani, kuzaliwa kwake, kuishi kwake, kuteswa kwake, kufa kwake na kufufuka kwake, kuna maana kubwa sana sana kwenye maisha ya Mkristo, kwenye maisha ya kila anayemwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kufufuka kwa Kristo ndio msingi wa imani yetu, kwa sababu kama asingefufuka angekuwa ni mwongo, angekuwa ni mwongo, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo alituahidia ni kufa pamoja na kufufuka kwake. Alituahidia hivyo kwamba imempasa kuteswa, kufa na siku ya tatu kufufuka. Anapozungumza kwamba imani yetu ni bure, kwa tafsiri tulio nayo ya kibiblia juu ya imani, maana yake ni kuwa na uhakika na mambo ambayo tunayatarajia bayana ya mambo tusiyoyaona. Sasa kama asingefufuka, maana yake uhakika tulio nao juu yake ungekuwa hauna maana yoyote. Chochote kile ambacho wewe unakiamini katika Kristo Yesu, matokeo yake yanasababishwa na Kristo aliyefufuka. Na Kristo huyo ndiye ambaye tunaambiwa tutembee naye. Na ziko sababu nyingi tu, lakini mimi nitakutajia chache. Ziko sababu nyingi ambazo zinatupa kutembea na Yesu mfufuka. Na sababu ya kwanza, tunatembea naye kwa sababu yeye ni utimilifu wa imani yetu. Kristo ni utimilifu wa imani yetu. Neno la Mungu linatuambia kwamba tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Imani yoyote yenye kuanza isipofikia mwisho haina maana. Haina maana kabisa. Ukiamini kwamba Mungu ana uwezo wa kukuponya na uponyaji usipotokea, imani yako haina maana. Ukiamini kwamba Mungu anaweza akakusaidia jambo lolote lile, lakini hilo jambo lisitokee kwenye maisha yako, kuamini kwako ni bure. Jina la Bwana libarikiwe. Na Waebrania inatuambia ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mwenye haki ataishi kwa imani ambayo msingi wake ni kufufuka kwa Kristo.